Asante kwa ukarimu wako ambao unatosha. Tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu, ni asubuhi iliyo njema ambayo Bwana umenipa kibali nisimame tena mbele za watakatifu. Mungu wetu, naomba neema zako na ukuu wako Baba ambao unashinda ukuu wote duniani. Ninakualika kwa njia ya imani ya Roho Mtakatifu. Ewe Yesu Kristo, unisaidie. Bwana wa majeshi, lile ambalo Bwana umenipa katika moyo wangu nikalinene, Baba, ninakusudia kulinena. Ninakusudia kulitabiri mfalme katika anga. Ninakusudia kulinena katika anga tena. Ninaomba ewe mwana wa Adamu, simama na watoto wako. Simama nasi asubuhi ya leo, simama nasi wakati wa leo, simama nasi jioni ya leo, simama nasi mchana wa leo. Ewe Mungu uishie Bwana, tunakualika wakati ambapo kila mmoja anapita changamoto la maisha. Wewe ni Mungu ukusudiaye kutakasa watoto wako. Wewe ni Mungu ukusudiaye Bwana kulinda imani ya watoto wako. Baba Yesu, ninaomba rehema zako zinijalie asubuhi ya leo. Ninaomba wema wako Baba unijalie dakika ya leo. Baba Yesu, niondolee giza lote. Mwana wa Adamu, niondolee vikwazavyo Rabi. Baba Yesu, nijenge kwa msingi wa imani, nitakushukuru ewe Mwokozi. Baba, ninakuomba kwa jina lako la neema, nisaidie kupenya katika hii anga. Nisaidie Bwana kupenya katika hali yote ambayo tunapita katika ulimwengu. Baba Yesu, hutaniacha. Baba majeshi, utasimama pamoja nami ewe Mungu wa ajabu. Ninakualika Redeemer, ninakualika Adonai, ninakualika El Shaddai. Baba yangu, ninaombea mtazamaji wangu aliyo pale nyumbani, Baba ambaye amechukua fursa na wakati wake mzuri ili wakusemezana pamoja nami katika anga. Ninamfunika katika ukuu wako Yesu, ninamfunika katika wema wako Masia, ninamfunika katika moyo wa ushindi. Tufundishe neno lako asubuhi hii na wakati huu na jioni hii, na mwana wa Adamu tuzidi kujifundisha neno lako takatifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nipe kibali ni kuabudu kwa Yesu nami nikiomba. Amen. Asante Yesu. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo tena tumeamuka, tuko wazima na tuko salama. Tumshukuru Bwana kila saa na tumwambie Bwana asante kwa sababu ametupa nafasi nzuri katika mioyo zetu ili tupate kumwelewa kama Mungu aliyesimama nasi. Mtazamaji wangu, ninajua kwamba umeamka na uko salama, na mambo mengi ambayo Mungu amekutendea wewe ni shahidi. Wewe ndiwe shahidi. Yale uliyopitia usiku na Mungu akakuokoa, bado wewe ni shahidi. Yale uliyoona usiku na bado ukapenya ndani, wewe ni shahidi. Asubuhi ya leo ulipoamka, yale ambayo umekutana nayo siku ya leo, wewe ni shahidi. Vikwazo ambavyo umeviona kwa anga, umekuwa shahidi. Maisha ambayo unapitia mazito, wewe ndio shahidi. Hali ambayo unapitia na vikwazo vya duniani, ninarudia kusema wewe ni shahidi wa maisha yako. Una uwezo wa kuambia Mungu lile unalopitia. Una uwezo wa kuambia Mungu yale ambayo unaona. Una uwezo wa kuambia Mungu hali ambayo mnapita si nzuri. Mtazamaji wangu, ninataka kusema ikiwa tutakubali kumrudia Mungu, Mungu atakubali kuturudia. Na kila wakati nitakuhimiza mpaka Yesu arudi. Na sitachoka kukuambia Yesu anakupenda. Sitachoka kukuambia Yesu anakutegemea hapa duniani. Sitakosa kukuambia Jehova anakuhitaji. Licha mwanadamu anavurutana katika dunia na mambo mawili. Unavurutana na ulimwengu na unavurutana na Mungu. Sijui ni upande gani utakuja kuwa mshindi. Sijui kama Mungu atakushindania ama sijui kama dunia itakumeza. Lakini kwangu mimi ninasema Ni vizuri tupigane vita, ni vizuri tuamini Mungu na tuwe sehemu ya Mungu, tuonekane kuwa washindi mbele zake Mwenyezi Mungu. Tusionekane kuwa hatuja kuwa washindi, tuonekane washindi mbele za Bwana. Kwa hivyo nimechukua nafasi hii ya kuwashukuru wote ambao wanapenda huduma yangu ambayo Mungu alinituma nayo. Nashukuru wote ambao wananiamini kuwa nabii. Nashukuru wote ambao wananiamini kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu. Na hata maadui wangu nashukuru kwa sababu wananitia nguvu na moyo ili ya kwamba kazi ipate kufanyika kwa imani. Unajua duniani lazima tuwe na watu mara mbili. Sasa nimesema kuna anga ya ulimwengu na kuna anga ya kiroho. Kama unatembelea katika anga ya ulimwengu utakuwa hatarini, but ukiwa kwa anga ya kiroho utakuwa mshindi. Kwa hivyo mimi nakuomba ya kwamba ni vizuri uwe katika anga ya kiroho. Tembelea katika anga ya kiroho. Ukiwa dada, ukiwa kijana, tembelea katika anga ya kiroho. Wakati mwingine nimesoma maandiko kuhusu Eliya aliposimama mbele za Ahabu na Obadia, na nina imani Mungu anipe kibali ni kuzungumzia habari hii, labda utaelewa zaidi. Eliya aliambia Obadia, unajua mimi ni nabii, nilianza kusimama mbele za Mungu nikiwa katika ujana. Yaani nikiwa kijana nilikuwa nasimama mbele za Mungu. Hiyo message iko touching kwa sababu alimwambia usione uzee wangu, lakini nilisimama mbele za Bwana nikiwa kijana. Wakati mwingine mtu ajui mahali ambapo wewe umetoka ama umefika ama vile ulianza na vile umetembea na Mungu. Eliya alimwambia Ahabu, alimwambia wakiwa na Obadia ya kwamba mimi nilikuwa kijana na nikakuwa mbele za Mungu mpaka wa leo. Yaani alikuwa anajaribu kumweleza ya kwamba nilijua Mungu nikiwa mdogo. Kwa hivyo, kwa maana wakati ulifika, Obadia alikuwa na manabii, Ahabu akawa na manabii. Manabii hao walikuwa wa Baali, na pia ukumbuke kwamba Ahabu alikuwa na manabii ambao walikuwa manabii wa Baali, walikuwa karibu 450. Yani manabii wa Baali walikuwa manabii 450. Yani Baali walitafuta manabii wengi. Walipotafuta manabii wengi, wakasema kwamba hao ndio manabii wa kulinda nchi, yani watafsiri, lakini hawakuwa wanatumia Mungu. Yani hawakuwa na kipawa cha unabii, kwa sababu mji wa Baali ulikuwa ni kama ni mahali ambapo palikuwa na shida. Kwa hivyo Ahabu alipowachagua akasema kwamba lazima niwe na manabii ambao wanaweza kuwa wananisaidia kuniangalilia anga na kujua kama nitashindwa ama nitauawa. Alipowachagua wale manabii aliwatoa manabii wa Baali 450, akaenda akachukua manabii wa Ashera. Wa Ashera wakawa manabii 400. So akakutanisha wote. Na unajua Eliya alikuwa anawindwa kwa sababu wale manabii waliokuwa na Eliya waliteswa na Ahabu. That's why walienda kufichwa kwa mapango. Manabii 100 wakafichwa kwa kila mapango mawili, huku akafichwa 50, huku akafichwa 50. Lakini ambaye hakuingia ndani mwa ile mapango alikuwa Eliya. Kwa hivyo Ahabu alikuwa anatafuta Eliya sana. Ahabu alikuwa anamtafuta Eliya. Lakini kwa sababu Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu, aliingia katika Israel. Na hawakujua kwamba ameingia Israel kwa sababu Ahabu aliogopa, maana alikuwa analinda, alikuwa anaongoza wana Israeli. Yani alikuwa mfalme wa Israeli, lakini alikuwa anawaongoza, hakuwa katika mji wa Israeli. Hakuwa katika Israeli alipokuwa anawaongoza. Alikuwa anawaongoza akiwa Samaria. Aliogopa kukaa kwa Israeli, lakini alikuwa mfalme wao, but anakaa Samaria.
Kinachonitia moyo ni kwamba Ahabu hakuwa jinsi ambavyo wengine walikuwa wanakaa. Obadia hakuwa vile ambavyo wengine walikuwa wanakaa. Lakini kilichosababisha maafa zaidi, Ahabu alioa Yezebel. Na alipooa katika ufalme, na wote walikuwa wafalme, alipooa katika ule ufalme alimuingizia spirit mbaya, na akaanza kutengeneza miungu za kuabudu. Akasimamisha miungu za kuabudu. Ingawa haikuwa habari yangu hiyo, lakini nimeona ninaweza kuzungumzia kwa sababu ya kwamba ili upate kujua kwamba alikuwa ametengeneza miungu. Yeye ndiye alisimamisha sanamu. Ilikuwa kwa mikono za Ahabu, ili ya kwamba hao manabii wake wawe washindi, ili waanze kuabudu, wasiabudu Mungu wa kweli, waanze kuabudu Mungu wa Baali, ambapo waliona kwamba wana manabii wengi, wakadharau nabii Eliya. Lakini Eliya alisimama akasema yeye anajua yeye ndio nabii pekee mbele za Bwana. Na akasema nitawaonyesha mimi ni nabii pekee mbele za Bwana. Na imani ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 utapata habari hizi zote, jinsi ambavyo navyokuelezea. Utakuta ya kwamba wakati ambapo Ahabu alipotuma Obadia kwenda Israel, Obadia akiwa kule alikutana na Eliya. Eliya akamwambia, enda uambie mfalme Ahabu, mimi niko kwa nchi, nimekuja, niko Israeli. Unajua alisikia vibaya sana, akamwambia nitaenda kumwambia, lakini sitamwambia kwa sababu wakikutafuta akukose, mimi ndio nitauawa. Na ndipo hapo akaanza kutafutana. Ndiposa wakati ule Eliya alikutana na Ahabu mwenyewe na akamwambia, mimi nimesimama mbele za Mungu kila wakati, na mimi nimekuja kusema kila miungu mnayoabudu hapa haitawahi simama, na tunataka kujua Mungu wa haki. Leta hao manabii wako wote, wote walete mbele yangu. Ukisoma andiko itakueleza vizuri vile ambavyo walivyoleta wale manabii 150 plus wale 400 wakasimama mbele za Eliya. Eliya akawaambia, kama mnaabudu Mungu wa kweli mwabuduni, na kama mnaabudu Mungu wa Baali, Dagon, endeleeni kuabudu. Lakini leo itathibitishwa. Tukalete fahari mnyama, tukalete wanyama wawili, na nyinyi wenyewe mchague kati ya wale wanyama wawili wenye mnataka. Aliambia wale manabii, chagueni yule mnyama mwenye mnataka, na yule mnyama mtaweka kuni, muweke juu yake, na muite Mungu wenu akuja moto, awakishe moto, na mkachinje mkaweke. Wakasema utajua tunaye Mungu. Wakadhani Mungu anaangalia wingi wa watu, wakadhani Mungu anaangalia kutaabika kwa mtu. Kama huna siri kama Eliya hawezi faulu. Wakadhani wingi wa watu ndio Mungu yuko ndani. Wakachukua ile fahari wakaweka kwa moto, wakaweka kwa kuni, wakachinja. Wakaita Mungu hakukuja, wakaita Mungu hakukuja. Wakajikata kwa wembe, wakatoa damu, wakajitaabisha, Mungu hakukuja. Wakagagaa chini, Mungu hakukuja. Wakajikatakata kwa mwili wao, Mungu hakukuja. Eliya akarudi akawaambia, hebu ombeni mara ingine, labda alikuwa amesafiri. Hebu ombeni tena, labda alikuwa amelala. Hebu ombeni tena, labda alikuwa hajasikia. Hebu ombeni, labda alikuwa busy, alikuwa anatafakari mambo yake. Wakaomba, Mungu wao hakuja.
Eliya akawauliza, mmefika mwisho, mmejitaabisha bure nyinyi manabii 4500, na mimi leo. Wakasema kwa ajili yenu. Eliya akawaambia, na mimi nitamuita Mungu wangu. Sasa mnipe nafasi nimuite Mungu wangu. Nyinyi mnaabudu Mungu msiyemjua. Ndipo Eliya akachukua kuni akaweka tena fahari juu yake, na akawaambia, mimi ninajua hamukujua formula ya kuita Mungu. Akajenga kwanza mawe 12 kwa ajili ya kabila za ukoo wao, kila kabila na jiwe litakalo wasimamia. Akaweka mawe 12, akachimba kando. Anataka kumuita Mungu ujue, already ametoa dhabihu, already ameweka kwa kuni, lakini huwezi ita Mungu hivyo. Anatafuta formula ya kumuita Mungu, kwa sababu Eliya peke yake ndiye alijua kulikuwa na njaa sana Samaria. Na Samaria kulikuwa na njaa kwa sababu ya Ahabu kuweka miungu za kigeni. Mungu alikasirika naye na akaleta njaa Samaria. Lakini Mungu hakumwacha mtumishi wake Eliya. Eliya aliwindwa auawe, lakini mwisho wake akaenda kujificha katika mto, na kulikuwa kumekauka. Huko ndiko kule kunguru alikuwa anawaletea chakula, anakuja kulisha Elisha. Elisha hakujali ni chakula cha nguruwe cha kunguru wamebeba, alikula tu kipande cha mkate na nyama kawaida, hata kama alikosa maji. Samaria kuliharibika kwa sababu ya Ahabu. Alipokuwa mtawala, anatawala, hakwenda katika sheria za Bwana. Alianza kuabudu miungu asizo za kigeni. Hapo ndipo Eliya alipoweka fahari dhabihu lake kwa moto, kwa kuni. Akawaambia wamsaidie watu wake waweke maji mapipa na wajaze. Matope yalikuwepo, wakajaza maji katika ile mashimo. Mtumishi wa Mungu akamuita Mungu, akamwambia, wakati umefika, nimemaliza sheria ya wewe kukuja, nimekamilisha. Kama ni mapipa nimejaza maji, kama ni mashimo nimechimba, maana Bwana unapenda kuangalia mashimo. Hawezi kuja tu kwa sababu ya sadaka, unakuja kwa sababu ya kazi iliyofanyika, ambapo manabii wa Baali hawakujua hilo. Eliya alikuwa anawacheka kwa sababu formula. Mungu hawezi kuja hivyo. Na ukumbuke ni Eliya tu bado aliyetabiria na mvua ikaanza kunyesha. Aliyemwambia Ahabu, nenda ukule chakula chako, baada ya Eliya kuua manabii hawa 450, 450, aliwaua wote 450,000. Mungu aliposhuka walikosa nguvu.
Eliya akaambia manabii wake, sasa wafanyakazi wake, mshike au manabii wote, na akawapeleka kwenda kuwaua. Na akawaua, akawachinja wote. Ndiye akaambia Ahabu. Ahabu akalia akasema, sikujua. Akamwambia, enda ukae katika nyumba yako ule chakula, na jioni utaenda uangalie katika bahari, kwa maana alikuwa na makao yake alikuwa karibu na bahari tu. Kuna kitu lazima ujue. Eliya alipomaliza alimuita Mungu. Mungu alishuka kwa moto. Moto ukaja ukalamba yale maji. Moto ukaja ukalamba kila kitu. Moto ukaja, yani unawaka ukichoma na ukilamba. Baada ya kumaliza hawakuona kitu, wakaanza kulia na kusema, Mungu kweli wa haki, kwa maana Eliya aliwaambia, mwenye ataomba moto ushuke tujue Mungu wake ako hai. Kujitaabisha ni bure kuomba kama huna formula katika maisha yako. Katika ulimwengu kuna wachungaji mara mbili. Kuna wachungaji wanaojua formula ya Mungu kukukujia, na kuna wachungaji hawajielewi. Lakini kumbuka ni manabii. Walijitaabisha kujikata, wakajitaabisha kujikata mwili wao, lakini bado Mungu hakukuja. Hata ugagae chini na huna formula, hawezi kuja. Unaweza ona manabii walikuwa wengi, lakini Eliya alikuwa peke yake, lakini anajua formula. Formula ya kutafuta, ya kuita Mungu, ukijua hata maadui wako wakuwe wengi. Formula ya kutafuta Mungu ukijua hata watesi wako wakuwe milioni 1. Ndipo maandiko yanasema watakuja kwa njia moja na watagawanya kwa njia saba wakirudi. Kama unatii sheria ya Jehova, kama utatii sheria ya Bwana. Kabla niingilie yale maandiko, tutasoma nawe kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Kumbukumbu la Torati 28. Biblia inasema hivi: kama ukimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote ninazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia. Baraka hizi zote zitakuja juu yako na kukupata kama ukimtii Bwana Mungu wako. Biblia inasema kama ukimtii Bwana Mungu wako, kama ukimtii Bwana muumba wako, baraka hizi zitakufata. Kwa nini Biblia inasema zitakufata? Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kama utatii Bwana Mungu wako, Baraka hizi zitakufuata. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini. Kwa hivyo, ikiwa mwanadamu atamtii Mungu, inaonyesha baraka zako, hata kama kuna waganga kama manabii wa Baali, hata kama wamekuzunguka watu 4,500 ama 450,000, sorry, ya kwamba wamekuzingira, lakini una formula, ulitii Bwana Mungu wako, ukachimba mashimo kama Eliya, ukamwaga maji mapipa, ukatengeneza mawe 12, ukawekelea mitungi juu yake. Hata kama wana ujuzi hawataweza, kwa maana Mungu wao hatashuka. Lakini Mungu wako atashuka, kwa maana unajua formula ya kujua na kutafuta Mungu. Kuna watu wanatafuta Mungu hawajui kama anakujanga ama hakuji. Lakini Mungu wako hakuji kwa sababu jinsi ambavyo ulivyo. Inaonyesha Mungu wako hajawahi kujibu. Inaonyesha Mungu wako hajawahi kuja. Inaonyesha Mungu wako hajawahi jibu maombi yako. Na ndio sababu unazidi kuomba Mungu. Imefika wakati unajikata mwili wako, unajitaabisha, unavaa magunia, but formula hiyo sio njia ya kutafuta Mungu. Hivyo sivyo vile unaweza tafuta Mungu. Maandiko anasema laana itakuwepo tu na baraka zitakuwepo tu. Kwa hivyo Biblia inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na mazao ya nchi yako, na wanyama wako wachanga watafugwa, yani ndama wa makundi yako na ng'ombe wa kondoo wako wa makundi yako, wote watafugwa. Kapula lako na vyombo vyako vya kugandia vitabarikiwa. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Kwa sababu tu ya kuheshimu na kutii Bwana Mungu wako. Sikiliza vile Mungu anasema kwa sababu ya kutii. Kutii kuna mambo mengi sana. Kutii ndio maisha. Kutii ndio baraka. Kutii, utiifu ni utajiri. Utiifu na unyenyekevu vinafanana. Ukinyenyekea umetii, kwa maana uko na utiifu. Kwa sababu ya watu kukosa kutii, wamenyimwa vitu vingi sana katika dunia. Kwa kukosa kwa watu kutii kumesababisha watu wasiendelee. Kwa kutotii kwa watu, watu wamebarikiwa kwa sababu ya kutii. Watu wameinuliwa kwa sababu ya kutii. Utiifu ndio ule ambao Mungu anasema mkae katika utiifu wenu. Watoto wa Mungu, Wanashindwa kwa kutotii. Adui zetu wametushinda kwa kutotii. Magonjwa yametushinda kwa kutotii. Utiifu ni jambo la maana sana. Maandiko yanasema mstari wa 7, tuko katika maandiko Kumbukumbu la Torati 28, Deuteronomy chapter 28 verse 7. Bwana atasababisha adui wainukapo dhidi yako kushindwa. Bwana atasababisha adui wanaoinuka dhidi yako kushindwa mbele yako. Tuangalie nyuma, Biblia imesema verse 28, chapter 28. Kama ukitii Bwana Mungu wako kwa bidii, yani hapo bidii. Now, tunaweza tii aje Mungu kwa bidii? Na kumbuke nimewaambia katika Wafalme 18:16, manabii wa Baali walikuwa 450,000, lakini wakajifanya wanaomba, but kile walichokosa ni utiifu. Hawakutii Mungu wa haki. Ilisababisha Nabii Eliya akawashinda. Ilisababisha ndani mwa shughuli zao wakakosa moto. Hata kama walijikata mawe kwa mawe, walijikata mwili wao, hata kama mwili wao ulitokwa na damu, hata kama waligagaa chini ya mavumbi, lakini hawakupata that ile neema. Sababu watu 450,000 manabii plus wale manabii 400 wa Ashera, na Eliya alikuwa peke yake. Lakini Eliya akawaambia, mimi siangalii wingi wa watu, ninajua njia ya kumpata Mungu. Mnaweza kuwa watu wengi, lakini formula ya kupata Jehova kama huna, adui wako ndio sababu anakushinda. Adui wako anajua njia ya kutafuta shetani wake, na wewe hujui njia ya kutafuta Mungu wako, shetani wako atakushinda. Formula. Mganga anajua kutafuta uganga, hiyo ndio formula. Mganga anajua anaweza kuroga si mchana ni usiku, mbona asikuroge mchana? Formula. Mganga anajua ukishaingia kwa nyumba, ukifunga mlango ni usiku, anakuja anaweka dawa nje ya malango. Why? Baada ya kuweka anajua muda ambazo zitakudhuru bila ya kumdhuru. Mnashindwa na ibilisi kwa sababu wanaotumikia shetani wanajua kutafuta shetani na wanajua njia za shetani, wakimuita anakuja. Watu wameokoka, watu wanaongea in tongues, haijalishi. Watu wameokoka, but wakimuita Mungu hakuji.
Namuita Mungu hakuji, lakini watu wameokoka. Lakini mbona Mungu namuita haji? Mimi nimejaribu Mungu wangu. Nikimuita ukuja kwa mvua, hata iwe Januari. Nikiwa na crusade nikimuita anakuja saa hiyo. Kwa nini? Kwa nini Mungu wangu ukuja? Kwa nini nikisema jambo ukuja? Kwa nini nilisema kuja kwa njiwa na akakuja kwa njiwa wawili? Kwa nini nilimuita kwa upepo na akakuja kanisani kwa upepo? Kwa nini nilimuita nikiwa crusade akakuja kwa wingu na akasimama mbele za watu kwa dakika ya 40 minutes na akanena na akafanana mtu? Najiamini na nina uwezo wa kusema kama Eliya, ni mimi nabii pekee. Nimekuwa chango nikipatiza watu, kamuita akaja akasimama juu yetu kwa wingu, kila jicho liliona machozi yaliyotoka watu. Why now? Kwa nini wewe ni Mkristo? Kwa nini wewe ni prayer warrior? Kwa nini unajua kuomba? Kwa nini unajua kufunga? Kwa nini una Biblia? Kwa nini unatoa dhabihu? Lakini mbona ukimuita hakuji? Anayekuja ni shetani. Kwa nini ukimuita Mungu, badala ya Mungu kuja, ni shetani anakuja na anakutawala vibaya zaidi? Lakini wewe kumbuka ni mwombezi. Lakini kumbuka unajua madhabahu. Lakini ukimuita Mungu mbona haji? Mbona anayekuja